Wanyama wanaotumika kufanya uchunguzi na upelelezi kwa hatima za watu, nyota za watu na utukufu na heshima ya watu kuibiwa. Wanyama hawa wanapokutana wewe katika ndoto ni hatari. Wakikutana na wewe pia katika maisha ya kawaida ni hatari. Mara nyingi ni wanyama wanaotumiwa sana na waganga, watu wachawi, watu waovu, watu ambao wanatumia nguvu za giza. Wanatumiwa sana sana hao wanyama kuweza kulemaza, kuharibu na kuchunguza mbinu na mipango wanadamu wako nayo ili waweze kusambaratisha. Ndio wale wanaoiba, kutumika kuiba nyota na kutumika kuchunguza miswala ya watu na kuharibu mbinu zote. Adui ambaye ni shetani, yeye haelewi mambo yote, yeye lazima afahamishwe, na shetani hayuko kila mahali. Ye shetani akiwa hapa hayuko kwingine. Alafu pia shetani hana nguvu zote. Mungu ndiye anaelewa kila kitu, na Mungu ndiye ana nguvu zote, na Mungu ndiye yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Sasa inambidi shetani awe na maagent ambao anawasign, awatumie ili waweze kumletea ripoti na habari. Kwa kizungu tunawaita monitoring spirit, yani roho ile inayochunguza mambo ya mtu, inachunguza mwelekeo wa mtu, mipango ya mtu, alafu inapeleka ripoti ili waweze kupangilia vile wataharibu. Wanyama hutumika. Mnyama wa kwanza anaitwa nyoka. Nyoka ni mnyama mbaya, ni mnyama mnamjua, alilaniwa na anatumika sana katika masuala ya kuharibu mambo ya watu wa Mungu. Sasa wale ambao mnaota nyoka, wengi wanaota nyoka zikiwauma, nyoka zikiwakimbiza, nyoka, hiyo yote ni ishara mbaya. Na pia ukiyaona manyoka kila wakati kwa nyumba yako, kwa ofisi yako, kwa kazi yako, kwa maeneo yako ya kazi, ama kila ukitembea unakutana naye, basi kuna kitu, na nitakuomba uchukue hatua, usiache namna hiyo. Mwingine ni ule ndege. Kuna ndege moja ambaye kwa kizungu anaitwa owl. Huyu ndege ana macho makubwa sana kama paka. Mara nyingi hupenda kukaa juu ya nyumba ama katika compound kwa mti, kwa kona mahali, alafu anaanza kulia. Kwa kizungu anaitwa owl, Kiswahili sijui anaitwaje. Yule ndege ni mbaya pia. Yule ndege hutumika vibaya kuweza kupeleleza maisha ya mwanadamu. Kuna ndege mwingine ambaye tunamuita tai. Sasa kwa kizungu huyu anaitwa vulture, lakini pia ni tai. Sasa huyu pia anatumika vibaya, pia hutumika unapokutana naye kwa ndoto au kwa maono ama katika ulimwengu wa asili. Niwe mwangalifu, chukua hatua, usiache tu namna hiyo, maana kuna kitu ambacho si cha kawaida. Na mimi sisemi kukutana nao mara moja, nasema kila wakati, mara zaidi ya mara tatu. Ukianza kukutana na vitu kama hizo kwa kipindi kifupi, ujue kuna shida mahali. Mnyama mwingine ni anayetumika ni fisi. Fisi anatumiwa sana na wachawi wale wa kutembea usiku, kukimbia usiku, kuruka usiku. Basi fisi anatumiwa sana pia katika ulimwengu huo kwa ajili ya kinyume na watu wa Mungu. Kuna huyu ambaye tunaita bird kwa kizungu, anakaa kama ndege, anaweza kujenga kwa nyumba ndani. Huyo bird ambapo kwa Kiswahili simuelewi jina lake, ninyi Waswahili mtanisaidia tu. Huyo pia si mzuri. Hata juzi nimetoka kutengeneza kuhudumia nyumba ya mtu maeneo za Kenya hapa, ambaye alijenga miaka 4 imepita, lakini mandege hao walienda wakajenga katika kila room, wakajenga wakaweka makao. Sasa wamechafua kila mahali na mpaka nje kwa varanda. Nyumba hizi za kisasa zinapojengwa za vioo nini, vinataka usafi sana, lakini walichafua, alafu ikawa haikaliki hiyo nyumba, kwa sababu nyuki pia walifuata wakafanya vile vile, na ikawa kuna magano katika ulimwengu wa roho ambao niyaona kwamba yule mtu angekaa hapo na mke wake hawangechukua muda, wangeondoka dunia. Sasa ilibidi niende pale niweze kusafisha huyu mtu kwa Amerika. Akanitumia hapa tiketi ya ndege, nikaenda mpaka kwa mji wa kwao na nikapelekwa na gari, nikaenda nikatengeneza hiyo kazi, nikawasaidia wakiwa Amerika. Juzi wamekuja wamekaa kwa hiyo nyumba sasa, wameshaingiza yeye na jamii yake, wanaendelea vizuri, hata hakuna kitu kimewafanya, na wametoka wamerudi Amerika salama. Sasa nyumba imefunguliwa. Hawa ndege na wanyama wanatumika pale. Mnyama mwingine ni mamba. Mamba pia ni mnyama hutumiwa sana na maadui kuweza kuharibu maisha ya watu. Alafu kuna huyu ambaye tunaita kwa kizungu wall gecko. Wall gecko sijajua mnamuhitaji, anapembeanga kwa ukuta sana sana, anapiga piga kichwa namna hii. Huyo jamaa si mzuri pia, ukimuona uchukue hatua ambazo nitakuja kuelezea la kufanya baadaye. Pia kuna spider. Spider kwa Kiswahili pia ile yenye unaona nataja kwa kizungu ujue jina la Kiswahili limepotea. Sasa spider pia si mzuri. Akijenga kiota mahali, ni vizuri uelewe kwamba hutumika kuchunguza mambo ya watu na kuharibu. Kwa hivyo si mzuri wa kuacha pale, ni vizuri kuchukua hatua. Alafu kuna huyu ambaye tunaita monkey, tumbili. Sijui ni tumbili ama ndio monkey ndio tumbili kwa Kiswahili, sijajua, lakini ni hapo tu. Basi hiyo tumbili pia ambaye ni monkey pia si mzuri, pia hutumika vibaya. Na mnyama mwingine ama ndege mwingine ni crow. Huyo pia si mzuri, huyo hutumika pia vibaya na watu wa Mungu. Mwingine ni paka. Paka pia adui anamtumia sana kuweza kuharibu mambo ya watu wa Mungu. Kwa hivyo wanyama hawa mara nyingi hawatumiki vizuri, mara nyingi hawatumiki vizuri. Sasa ukikutana au kwa ndoto au kwa maono, uwe mwangalifu ni nini hiyo mnyama alikuwa anataka kufanya. Kama ni kukimbia, alikuwa anakukimbia, pengine kama ukutana na nyoka kwa ndoto alafu anakimbia, hiyo ni ishara mzuri sana. Lakini kama anakukimbiza ni mbaya, kama anakuuma ni hatari sana physically, kuta kitu kitatokea katika ulimwengu wa asili. Kwa hivyo ni vizuri kujiadhari, na video zitakazofuata hapo mbele nitakuja kuwafundisha ni lipi unaweza fanya ukikumbana na vitu kama hivi, ili ukalinde nyota yako, hatima yako na utukufu wako uendelee kung'aa. Asante, naitwa Daktari Wilson Tayo na niko hapa sehemu za Mombasa, Kenya. Na wasalimu nyote na napenda kusema asante kwa kutazama video zangu na kushiriki na wale wengine. Mungu awabariki, awatetee, awape neema katika lolote mtakalolifanya kutokana na hizi video, libarikiwe na lifanikiwe. Kwa jina la Yesu nimewaombea. Amen and amen.